Ambia ndugu jamaa na jamaa zao kwamba hii ndio ile mipango Mungu alipanga kabla giza halijatanda. Hii ni official countdown Amplifier kutoka Dar es Salaam 88.5, na mimi ni Blue Boy Millard Ayo on your radio. Niko na Frida Amani, the one and only Fifi, na sisi ndo fisi.
Naam. Au sisi ndo sisi.
Sisi ndo sisi. Maana fisi bana ni noma.
Alafu fisi tabia zake sio nzuri kwa sisi kujiita fisi.
Kabisa kabisa. Mimi hilo jina nilikataa toka siku ya kwanza.
Labda ya haya. Nisamehewe bana, mimi nilikuwa natania na nyinyi namna gani pale?
Kwani aliyelibuni si ni Frida?
Frida ndo alianzisha hili jina.
Nilisema sisi ndo sisi, wengine fisi, mkaamua kujiita nyie mafisi, mimi mwafanyaje? How was I the problem? Nyie ndo mlijiita.
How was I?
Sio sawa bana.
Bana, nimepokea comments nyingi sana. Special thanks kwa wote ambao wanatusikiza jioni kama hizi.
Of course.
Ile topic ya kwamba ndege wangekuwa wanawaisha mabegi na nini. Dada yangu Fina Mango, special thanks kwa kutusikiza sister yetu.
Yeah.
Yeah, ameniandikia anasema yanapangwa kwa priority. Si ndio eh? Ehe, yanakuwa na tag maalum. Yameandikwa au zimeandikwa priority. Nazionaga hizo tag eh? So zinaonekanaga. Anasema yanatoka kwanza. Lakini kuna ndege juzi tulipanda, tukakaa na watu wa Biznenga pale kwa muda mrefu kabisa.
Mimi sina uhakika kama ni
Au labda ni kwa baadhi ya kwa ndege labda.
no, yanawezekana yanapangwa kweli kwa priority, lakini yanatoka kwenye zile tukio tunasubiria pale yatoke, yanatoka yote kwa saa wakati mmoja.
Yeah. Yeah, ndio hivyo. Hata kwa sababu hata juzi kweli tulipanda na watu kwenye Biznenga business, na wakati wa kushuka pale na wengine ni watu wazito wa nchi na nini. Lakini katika kusubiri tukasimama kwa pamoja pamoja na wa economy, yes, tukasubiri mabegi.
Mkawa tunasubiri.
Kwa hiyo yakaja yote.
Mwe mnatembea na walinzi wenu.
Na nadhani pia kuna watu wengine wa economy ambao kuna watu wengine wa economy ambao walipata mabegi kabla ya wale wengine. Yeah.
Ndo utajua maisha sio yalivyo unavyotaka wewe. Yaani, mbele geuka rudi si nyuma, unajua ile. Ndo hiyo namna hiyo.
Gwaride, maisha kama gwaride.
Kuna my brother mmoja anaitwa NK. Ametuandikia, kwanza amenitumia voice note hapa, anasema waambie video na Frida watafute hela. Watafute hela. Hizo stories za economy zitakuwa zinaisha wakitafuta hela.
Sasa jamani.
Tutafute hela, tutafute hela, tutafute hela.
Hatukatai, lakini kwa nini ututagi wote kwa pamoja hapa? Tumtagi hata video kwanza next time mimi, yani why all of us?
I say special thanks kwako brother NK, tuko pamoja sana.
Naam.
Kutoka kwa malighafi shambani mpaka kukufikia nyumbani. Huu ni unga wa ngano uhakika wa Azania. Upate katika aina tofauti kama vile HBF, PPF na hata Mark 1.
Sasa ni mida ya page namba 2 kwenye countdown ya Amplifier. Teknolojia. Yeah. Okay. Unajua headline inasemaje? Kichwa cha habari kinasema robot atumika kwa mara ya kwanza Tanzania kuondoa uvimbe kichwani bila upasuaji, bila CT scan, bila x-ray.
Yeah. Hiyo noma hiyo.
Daktari anaongea naye tu, afu yeye mwenyewe robot anafanya kazi.
Anamuelekeza. Hiyo kiboko jamani. Maisha yanakimbia. Kwa sababu wanasema sometimes labda mwili wa binadamu unaweza yani labda ukiwa unafanya vile, unajua akili labda ikashtuka, labda ukakata kidogo, ukakosea au nini.
Yeah.
Sasa imagine kama ni robot, it means hatumii hisia zozote za binadamu, labda ifeli yenyewe kama robot. Yani haina factors zingine.
Manake
Kwa mfano labda maybe daktari anaweza akawa ametokea kwenye kugombana labda na mke wake, we are not saying ndo ilivyo, lakini labda akawa na siku ngumu, unaelewa?
Yeah.
Ikaleta matatizo. Lakini sasa imagine ni robot, means hawezi akawa na hisia yoyote ile.
vile unavyoiamuru ndivyo inavyofanya.
Hiyo very interesting. Yaani hata kama una hasira unamwambia robot mchinje yule, anafanya kazi yake. Yaani hiyo haikusumbui.
Okay.
Yeah.
So taasisi ya tiba ya mifupa na ubongo Muhimbili MOI imeanza kutoa matibabu ya upasuaji wa ubongo kwa kutumia teknolojia ya kisasa ya robot kwa mara ya kwanza Tanzania. Njia mpya hii ya kutumia robot haihitaji mgonjwa kupigwa CT scan wala x-ray ili kujua kama ana uvimbe, ila daktari anaongea na roboti huyo na ataonesha uvimbe ulipo na Kwa kitundu kidogo, roboti huyo ataingiza kifaa chake na kuondoa uvimbe bila kufungua au kupasua kichwa kama uvimbe upo kichwani au eneo la ugonjwa.
Noma.
Amplify naye mkurugenzi mtendaji wa MOI Dr. Mpoki Ulisubisya akielezea kwa undani namna hiyo teknolojia inavyofanya kazi.
Mara ya kwanza katika nchi yetu tumefanikiwa kuchukua sehemu ya ugonjwa ndani ya ubongo kwa kutumia kifaa maalum ambacho kinamuongoza daktari mpaka shida ilipo bila kufungua fuvu wala kutumia mionzi ya x-ray kama ambavyo labda ingetumika wakati mwingine, au hata CT scan kwamba inafanyika kwanza alafu ndo anaanza kufanya kama anabahatisha. Imefanya kazi iende haraka zaidi. Kwa namna hiyo tutakuwa na wagonjwa wengi wanaweza kuhudumiwa kwa mara moja kuliko ilivyokuwa, kwa sababu ile nyingine sasa inabidi upange kwamba kwa siku hao wataalamu wanaweza kafungua labda mafuvu matatu, lakini kwa hili tunaweza kufanya mpaka 9, mpaka 10, mpaka 12.
Kama isingelikuwepo, inabidi tufungue sehemu kubwa, na njia tunayopita kwenda kufata kile kivimbe kilichoko ndani kabisa ya ubongo ingekuwa ni njia ya kuumiza, na mgonjwa angetoka akiwa na madhara makubwa zaidi kuliko hata kabla hajafanyiwa.
Ule utaratibu unaotumika ndani ya mashine, ulioko ndani ya mashine, ile kichwa ya mashine ndio unde wenyewe. Kwa wewe unaiambia nahitaji kuona kitu fulani, yenyewe na algorithm mle ndani zitakazozipitia mpaka itafika kukuonyesha kile kitu, kama vile ulikuwa unatumia darubini kuangalia. Kwa mfano ile mashine ndicho inachokifanya. Kwa hiyo sasa jinsi ile sindano anavyoingiza pale ndani, kile unachokiona kwenye screen ni sehemu ya matokeo ya akili unde katika mtambo.
Interesting. Hello. Kuna series naiangalia ya mambo ya madaktari inaitwa Residence.
Yeah. Uh-huh.
Kuna hiyo ndio hiyo hospitali pia ilikuwa inashangilia, ni second episode. Kisha tu ianza inaonyesha the way wameleta hicho kifaa kama cha kwa ajili ya kufanya upasuaji.
Okay.
Ni robot ndo anafanya na nini.
Mm-hmm. Yeah.
Anamwelekeza tu. So ninavyoisikia hivi na ninavyokumbuka nilikuwa naiona kwenye ile series, it's very interesting.
Yeah.
Noma.
No man.
Dunia inaenda mbali.
Dunia inaenda mbali kweli.
Yeah.
I hope lakini vitu vingine ambavyo viko kwenye movie hatutofikia huko. Kwa mfano, umeona ile series ya inaitwa Kingdom, eh?
Nakuelewa.
Paradise.
Paradise.
Inaitwa Paradise.
Yeah, Paradise.
Paradise ni kwamba naipenda kwa Kingdom sana.
Unapenda kui Kingdom.
Paradise ni kwamba ukiachia kuishi kwenye dunia, kuna watu ambao walichimba chini ya dunia, si ndio?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kukawa kuna ulimwengu mwingine chini ya dunia katika kuyakimbia majanga ya dunia.
Yeah.
Umeona? Uko chini huwezi kujua kama, yani huwezi kutofautisha kama sio duniani mpaka uambiwe bana hapa sio duniani, yani huko ni chini ya ardhi.
Huku tuko chini.
Hatari.
Walitengeneza hiyo kwa sababu yalitokea majanga, wakafa watu wengi sana.
Yeah.
Wale wachache ambao ni very privileged waliwekwa mule ndani.
Yeah. Watu 25,000.
Watu 25,000. Yani kwa hapa hivi anaangaliwa ambaye ni tajiri zaidi ndo yeye anaingizwa. Kwa hapa ya haya tushaona nani angeachwa mpaka hapa. Kwa kuna ingia humo ndani.
Alafu by the way mimi nimetokea sana kuwa na interest ya kuangalia movies za namna ile.
Yeah.
Kuna movie nyingine moja nishaisahau jina, lakini waliact yenyewe sio chini ya ardhi, yenyewe ni mnapanda angani.
Kuna Silo pia.
Kuna Silo nimeiona. Sema Silo siitazama.
Na Silo. Silo is very interesting. Yani wako kwenye dunia nyingine wamefungiwa humo ndani. Inavyoonyesha kwa sisi ambao tumefika mbele zaidi ni kwamba miaka hiyo nyuma ilitokea shida pia, wakaamua kutengeneza sehemu nyingine.
Okay.
Wakapajenga ambapo ndo hizo silo, yani wako wengi humo ndani. Alafu kumbe ziko sehemu nyingi nyingi wako.
Okay. Ni kama safina lakini sio haitembei.
Yani ile kiboko safina yenyewe kabisa, mambo ya Nuhu wanaendelea tu kuyatengenezea na Malo.
Hello. Basi sawa. Hii ni official countdown ya Amplify. Ikumbatie kwa sababu kuna page namba 3 inafuata na Yahya Njenge.
Kuna mtu ameniambia ambaye angeachwa ni mshana, sio Yahya. Basi haina noma. Namna gani pa?
Sema Paradise, bonge moja la series.
Eti
Kwanza rais alivyouawa ile, noma sana.
Kuna watu mimi ndo walinishangaza wanasema hawajaelewa Paradise. Yani I was so confused.
Kweli.
Eti
Labda pengine Unajua kwa mfano mimi nimekuja kugundua kuna movie nyingine zinahitaji concentration ya 100%.
Kubwa, kama Severance pia.
Yaani sio unaangalia movie dakika 3 unashika simu dakika 7.
Hauwezi.
Haiwezekani.
Yaani unachukua time yako unaiangalia. Hiyo Severance, naisema kila siku, it's very nice. Yaani iwaza ukiwa una maisha mawili. Unavyoingia ofisini ile saa 12 ya asubuhi mpaka saa 11 anakuwa ni mtu mwingine, binadamu mwingine, mawazo mwingine. Yaani wewe mwili wako anatoka ndani yako, akili yake ndio inaenda kufanya kazi. Wewe unakuwa kule, na akitoka akifungua tule mlango anageuka anakuwa wewe ambaye ndio wewe hapo. Kwa hiyo labda una mke, una watoto, una familia, lakini kule ndani una chochote, unafanya tu kazi.
Du.
Interesting story. Severance. Dope series.
Hiyo labda nitazame leo, nianze leo.
Iko hapo TV nzuri sana.
Yeah.
Yeah.
Basi sawa, mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, kipande kinachofuata ni cha page namba 3. Huyu mimi ni Millard Ayo, yule pale ni Frida Amani, the one and only Fifi.